Hivi ni shairi na msomaji wa shairi hilo ni Ustadh Jafari. Uko wapi? Ustadh Jafari, kaa kwenye kiti hapo, shairi hilo.
Twakuomba Wadudi, Mola usiye kifani, Alhaji Masudi, muepushe na fitani, afanye nyingi juhudi za machoni, afanye nyingi juhudi za machoni, Mola muweke baidi na wenye chuki moyoni, msikivu alo tayari kwa mambo yote ya kheri, wala hana uhitari, popote uko tayari. Twakuomba amani, muepushe na shari. Twakuomba amani, umuepushe na shari, mzidishie umri, azidi fanya zaidi. Umma unanufaika kwa elimu za hakika, walimu ulowaweka Shikamane na kheri, kwa baraka Bashiri, atulipeni kheri, kwa baraka Bashiri, atulipeni kheri. Jina langu ni Jafari, na wajani kwa heri.
Inshallah, baada ya kupata tuliyosikia kwa haraka haraka, nimkaribishe Ustadh Muhammad Mwenye Hamisi Kisisi aweze kutupa kalma kile ambacho Allah amemjalia, na huku akiwa anaangalia saa yake. Useme lakini ukiwa unaangalia saa yako. Baada ya hapo, Shamsul Maarif Railway wajiandae kwa kaswida, na wao wakiwa wanaangalia time. Kuanzia sasa ni dakika 5 kaswida. Baada ya dakika 5 atakayefuata msemaji mwingine ni Sheikh Muhammad Kusoma. Sheikh Muhammad Kusoma baada ya kaswida Shamsul Maarif ndiye ambaye tutamsikia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu wa fi dhikri salami salamatun wa fi mu'minin amnun lana yawma nalqahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'd.
Kidogo
Ama ndugu Waislamu,
kidogo hapo, sababu kuna taa kule zinaharibu picha. Haya hapo.
hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuhudhuria katika kikao cha kheri, kikao ambacho nyuma yetu au nyuma yangu mimi yuko Al-Mudir Sheikh Makata. Yeye kwa kweli akiwepo sisi kuzungumza haitakikana, lakini kwa ruhusa yake ameniambia nizungumze. Yeye ni Sheikh wetu na ndio mwalimu wetu, na pia yupo Sheikh wa mkoa, yeye ni mahali pake, na kama ilivyotajwa tuna wageni mbalimbali, tunao kina Sheikh Kusoma wapo hapa, wao wangelikuwa ndio wazungumzaji tukapata faida nyingi. Na pia tunaye Sheikh Saidi, huwa yeye akizungumza basi watu hufurahi zaidi, lakini nimetangulizwa mimi nizungumze kidogo, alafu wengine wafuatie. Ninalotaka kuzungumza mimi ni hapa tulipo, dunia imevurugika hivi sasa, dunia imeharibika, dunia imekuwa na fujo. Wapi tulipokosea mpaka dunia leo hii haikaliki kwa matatizo? Na turudi katika jambo gani? Turudi katika aya ya Allah inayosema fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun. Tukisimama na aya hii, tukisafiri na aya hii, tukiwa pamoja na aya hii, basi matatizo yote ndani ya dunia tuliyokuwa nayo na hakika yataondoka, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema fadhkuruni, nyinyi Mkinitaja adhkurukum, na mimi nitawataja. Allah ana haja ya kutaja sisi, Allah ana haja ya kumtaja sisi. Allah maana yake mkinitaja adhkurukum, nitawasaidia, nitawaondolea matatizo yenu, nitawaondolea haja zenu, endapo mtadumu nyinyi na kunitaja mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Tena Allah asema washkuruni, na mnishukuru mimi Allah, wala takfuruni, wala msinikufuru. Allah baada ya kusema fadhkuruni adhkurukum, alafu asema washkuruni. Mungu asema mnishukuru mimi, nyinyi watu nimewatendea wema, nimewaumba ni watu, kwani tulishauriana mpaka niwaumbe ni watu nyinyi? Tulikaa kikao gani tukashauriana ili niwaumbe ni watu? Watu tulipokaa, lakini ni kwa huruma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lau angekuumba panya ingekuwaje wewe? Angalikuumba panya sasa hivi ushakula kanzu watu wa maulidi, ingekuwaje? Allah anasema washkuruni, mnishukuru mimi. Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba vizuri, amekuumba wapendeza, kila kitu amekiweka mahali pake. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala, pua yako ingeweka kwenye kisigino, ungesemaje wewe? Allah subhanahu wa ta'ala, mdomo wako ungeweka kwenye kwapa, ingekuwaje? Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah anaposema fadhkuruni, nitajeni mimi, adhkurukum, mkinitaja nitawasaidia, nitawaondolea nyinyi watu matatizo yenu. Allah subhanahu wa ta'ala asema msiwe kama wale wanafiki. Wanafiki walifanyaje? Nasullaha fanasiyahum, walimsahau Mungu, waliacha kumtaja Mungu, fanasiyahu, Mungu akawasahau. Mungu ana sifa ya kusahau. Hii Allah subhanahu wa ta'ala ameleta ni mshakala, kwa kuwa nyuma imepita nasia, alafu awarudishia nasia ile ile, innahum yakiduna kaida faakidu mushakala hiyo. Sasa Allah hana sifa ya kusahau. Walipomwacha Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala, fanasiyahu, Mungu akawapuuza. Mnapoacha kumtaja Allah, Allah awapuuza, awaachia na mambo yenu. Ndiyo mtihani na wawakuta sasa, kwa kuacha kumtaja nani? Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhkuruni adhkurukum, nitajeni niweze kuwasaidia. Angalia mitume yote ilipofika na mitihani mizito, walikaa wakamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mwangalie Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Nabii Yunus alipowakimbia watu wake, akaja baharini ataka kuvuka, Nabii Yunus akatolewa na nahodha kama kisa kinavyojulikana. Nabii Yunus alimezwa na chewa. Alifanyaje Nabii Yunus katika tumbo la chewa? Nabii Yunus alijua nimekosea, ili nimrudishie Allah nifanyeje? Ili Allah aweze kumsaidia nifanyaje? Nabii Yunus akawa asema ndani ya tumbo la chewa, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Alipoyasema maneno haya akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Yunus alitolewa ndani ya tumbo la chewa, akatolewa ufukweni mwa bahari, akasaidiwa na Allah. Fadhkuruni adhkurukum, mnapomtaja Allah lazima Allah atawasaidia. Mwangalie Nabii Nuh alipolingania watu wake ikawa hakumwamini mpaka mwisho. Nabii Nuh asemaje? Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum ma lakum la tarjuna Nabii Nuh aliangalia mitume yapata na mambo makubwa, lakini yaona kutengeneza mambo yao ni kurudi katika istighfar, kurudi katika dhikri. Nabii Nuh asema fakultu astaghfiru rabbakum, nikawaambia watu wangu haya matatizo yenu, fakultu astaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Bwana wenu. Mkimtaka msamaha, innahu kana ghaffara, itnabu hiyo, kwa sababu fakultu astaghfiru, mtakeni msamaha Bwana wetu. Hili la innahu kana ghaffara lilishafahamiwa tayari, halikuwa na haja ya kusema, lakini Nabii Nuh kutilia mkazo maneno yake kwamba istighfari ni jambo bora, ikabidi aongeze aseme innahu kana ghaffara. Mkimtaka msamaha Mungu atafanyaje? Yursili samaa alaikum midrara, Mungu atawaletea mvua nyinyi, mvua nyingi. Wayumdidukum, na atawakunjulia nyinyi biamwali, mali. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya istighfar. Hatutaki mali sisi, hakuna anayependa hela. Nani apendi hela? Kwa hela pia tuzitakeni kwa kumtaja Allah. Shekhe mmoja, uone watu wanaopenda hela. Shekhe mmoja siku moja alichukuliwa nje akafanya hitma. Shekhe akaenda akasoma hitma we mpaka alipomaliza, na alikuwa jina la kurehemiwa ni jina la mbwa. Kumbe yule bwana alikuwa na mbwa wake mwenyewe ampenda, akaeka nadhiri akasema mbwa huyu akifa nitafanyia hitma. Kweli alipokufa akasema, akamwita shekhe afanye hitma. Sasa naletwa jina ni la mbwa, shekhe anza kugomba, wewe bwana, tabia gani hizi? Yaani si tumekaa hapa tangu saa hizo, kumbe hitma ni ya mbwa. Yule bwana asema huyu mbwa wangu mimi nilikuwa nampenda, kwa alipokufa nikaona kumtenda wema mbwa wangu kwa kumpenda kwangu nimfanyie hitma, lakini nikasema shekhe atakayemfanyia hitma mbwa wangu nitampa zawadi ya milioni 2. Angalia hapo kizaazaa, hitma ya mbwa sadaka milioni 2, wewe ungefanyaje? Sikiza fatwa ya shekhe. Shekhe asema wewe bwana una matatizo wewe, mbona hukuniambia mapema kama mbwa wenyewe ni Muislamu? Wewe ungesema mbwa ni Muislamu, mimi singekuwa na shida na wewe. Alete milioni 2 mbwa Muislamu. Sasa hakuna mtu ambaye hapendi hela. Sasa Mungu asema hizi hela ukizitaka pia rudi kwa Mungu katika istighfari. Wayumdidukum bi amwali wa banin, ukiwa wataka watoto pia rudi kwa Mungu, leta istighfari. Wa jannati, na mashamba, ukiwa mashamba yako hayana rutuba, rudi kwa Mungu, leta istighfari. Twafanya hivyo. Istighfari ni jambo kubwa sana. Istighfari haisaidii hata wakati wa kufa, istighfari yasaidia. Kudhikiri, kudumu na dhikri. Umar ibn Abdul Aziz lamma rakada ala firashi maut, zama ilipokuwa yuko katika tandiko la mauti. Tuangalie dhikri inavyosaidia watu mpaka kwenye kufa, na watu wa dhikri hata wakati wa kufa hawana wasiwasi. Huyu bwana alipokuwa yuko kwenye tandiko la kufa, fajtama haulahu abnauhu wa ahfaduhu, walikusanyika kando kando yake watoto wake na wajukuu zake. Faaradu, wakawa wataka an yulakinuhu, kumlakinisha la ilaha illa Allah, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah idha mata dakhala aljanna. Mtu ambaye mwisho wa maneno yake ni la ilaha illa Allah, dhikri la ilaha illa Allah, huyu akifa aingia peponi. Kwa hiyo watoto wakaona wamlakinishe baba yao. Wakala wahidu minhum, akawa asema mmoja katika wao, ya abat, Akanyamaza Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz akanyamaza. Wakala akhu lahu thani, akasema yule wa pili yule, ya abat qul la ilaha illa Allah fa innaha zadu lilmayit, sema la ilaha illa Allah, ni la ilaha illa Allah ni zawadi kwa maiti. Fasakat, akanyamaza. Wakakusanyika genge sasa, genge likawa liko pale, wakawasema, wakalu, wakasema ya abana qul la ilaha illa Allah, e baba yetu we sema la ilaha illa Allah. Fa ashara bikafihi uskutu, akawashiria kwa mkono wake, we nyamazeni nyinyi. Alafu baada ya hapo akafanyaje? Thumma rafaa wajhahu ila samaa wamtalat ainahu bidami sahi faqala yudhakiruni bika famata nasituk, yudhakiruni bika famata nasituk, dhikruka fi fami wa nuruka fi wajhi wa tauhiduka fi qalbi fakaifa ansaka ya man lasta tansani. Sallu ala nabi. Angalia wanaume wa dhikri hawa. Akawaambia watoto wake nyamazeni. Baada ya hapo akafanyaje? Thumma rafaa wajhahu ila samaa, kisha akauelekeza uso wake mbinguni. Wamtalaat ainahu damu sahi, macho yake yakajaa machozi ya ukarimu. Faqala, akawasema sasa, yudhakiruni bika famata nasitu, eti hawa Mungu wanikumbusha nikutaja wewe. Mimi Mungu nilikusahau? Kuna siku nilikaa nikakusahau? Shetani wangu kwenda asema yudhakiruni bika famata nasitu, eti wanikumbusha lini nikusahau? Nuruka fi wajhi, nuru yako Mungu iko katika uso wangu. Nuru yako kweli, kuna watu wana nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio? Mahabbatuhu tuli lquluba mahabatan wa yalqa biha yawma almaadi mathabatan idha llailu janna anna minha kaabatan tahinu wa taltahu lqulubu sababatan ilayhi fala zalat tahinu wa taltahu. Wako watu namna hiyo, nyuso zao zaogopwa, lakini kwa dhikri. Aendelea kusema, asema wa tauhiduka fi qalbi, na tauhidi yako ipo ndani ya moyo wangu. Wa dhikruka fi fami, na dhikri yako ipo katika kinywa changu. Yeye muda wowote ni watu wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tudumuni na dhikri. Lau tawakkaluna ala Allah, lau mwamtegemea Mungu nyinyi, la razakakum, angaliwaruzuku nyinyi kama turzaku tayr, kama anavyowaruzuku ndege. Lau mwakaa vikao asubuhi, mkaacha baraza za kusengenya, mkaacha baraza za fitina, mkakaa baraza za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mungu atawaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Lau tawakkaluna, lau inajulikana ni harfu imtinani bil imtinani, lau ni harfu ya kuzuilika jawabu, lakini baada ya kuzuilika sharti. Lau kana fihima aliha la fasadata, lau ingelikuwa pana katika hizo mbingu na ardhi kuna Mungu mwingine, basi mbingu zingeharibika. Lakini lau imezuiliwa sharti hapa, mbingu hazikuharibika kwa kuwa hakuna nini, hakuna Mungu mwingine. Na kule asema watu hawakuruzukiwa kama wanavyoruzukiwa ndege, wameacha nini? Wameacha kumtegemea Mungu, wameacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaeni kwenye vikao vyetu, tukaeni maskani zetu, tukaeni majumbani mwetu, tudumisheni dhikri. Tunapofanya dhikri, basi Allah subhanahu wa ta'ala watoto watawatengeneza, wa mashamba yatakuwa mazuri, mavuno yatapatikana, miji itapata neema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mari kidogo mnisamehe, naona nafsi zimeanza kuelewa, kwa hiyo tuendelee kwanza kupata dawa. Nimkaribishe Shekhe wa wilaya Shekhe Abedi Said aweze kumkaribisha Shekhe Muhammad kusoma. Huyu ni mgeni wetu, pia ametoka nje ya nchi, huyu kapanda ndege. Kwa hiyo kama kapanda ndege tumpe nafasi. Sisi wote tunatoka hapa hapa, sisi tuko hapa hapa na sisi ni wenyeji, lakini huyu ametoka nje ya nchi. Sema nje ya nchi ndio hivyo, na kama ni wapi, lakini nje ya nchi.
Maiki nyingi sana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ile wale ile
الحمد لله القائل: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: التحدث بنعمة الله شكر وتركها كفر، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, ama kwa kweli kutokana na uzito wa hadhara hii na namna meza yetu ilivyosheheni maulamaa wakubwa wenye ufasaha mkubwa kuzungumza, sipasi kutaja lolote zaidi isipokuwa tuendelee kusikiliza na kustafidi nasaha zao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii tu kwa haraka haraka nikuombe nikaribishe Alalimu Alallama Sheikh Muhammad Kusoma, karibu uje uzungumze na Waislamu katika hadhara hii inshallah.